Ameachwa Nigo, yupo kwenye nafasi, anaweka vipasi kwenye eneo zuri, anakwenda kuweka mpira kwenye kamba. Bao la kwanza wanatangulia Bravo, wanaenda kwenye kibendera na wanaitana kwenda kukata mayenu kidogo. Mashabiki jukwani wanashangilia, hata Ball Boys nao wanashangilia namna ambavyo amefanya kazi nzuri ya kuweka goli hilo, mpira mrefu ambao ulipigwa nyuma ya safu ya ulinzi, akafanya makosa akashindwa kucheza mpira Miraji Hassan. Nigo kwenye nafasi nzuri anaweka vipas, mpira ambao unaenda kujaa kwenye neti za chuma mgeni. Alidesh na akataka control mpira ukiwa juu, ikawa ngumu kwake, na Bravo wanatangulia, wenyeji wanatangulia kupata bao. Francis mageuka na kunyanyua tena ule mpira juu kwenye nafasi kwenda kuweka chuma cha pili, bao la pili. Kwa amefanya kazi nzuri sana, kicheza kwa furaha kweli kweli, na mashabiki wakishangilia. Dakika ambazo zimeonekana kuwa bora kwa wenyeji wa mchezo ambaye ametumia nafasi vyema kabisa ambazo amezitengeneza, akienda mapumziko kwa kuwa mbele kwa mabao mawili. Ilikuwa ni pasi nzuri sana ya kukata ile na kwenda kumkuta mfungaji, akaweka chuma cha pili. Bao zuri sana maridadi limefungwa. Imeongezwa nguvu kwenye eneo la juu, lakini wanapata bao lingine, wanafunga bao la tatu. Bravo, bao la tatu kupitia mlinzi wa kushoto Maniko, katika wakati ambao wanaonekana hawakujiandaa kuweza kucheza ule mpira. Coastal Union aliwafunga Kaizer Chiefs kwenye sare ya 1-1, ailazimisha mpira ambao ulipigwa na kukatika ukamshinda mlinda mlango chuma mgeni, na Coastal wanakubali bao la tatu, mpira ambao ulimchanganya mlinda mlango, haya akakubali kuchanganyikiwa. Aliwafunga Kaizer Chiefs kwenye sare ya 1-1, ailazimisha mpira ambao ulipigwa na kukatika ukamshinda mlinda mlango chuma mgeni, na Coastal wanakubali bao la tatu, mpira ambao ulimchanganya mlinda mlango, haya akakubali kuchanganyikiwa.